Nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, nakukaribisha sana. Asante.
Mheshimiwa Spika, mara ya mwisho nilipoingia kwenye ukumbi huu kulifunga bunge la 11, tulibahatika kuwa na marais wetu wastaafu watatu, lakini kama mnavyokumbuka, mmoja wa marais wetu wastaafu wa awamu ya tatu ametangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Lakini pia nakumbuka wapo pia baadhi ya wabunge katika bunge lililotangulia na watumishi wengine wa bunge waliotangulia mbele ya haki. Basi kwa heshima yao, kabla ya kuanza hotuba yangu, ninawasihi sote tusimame tumkumbuke Mheshimiwa Mkapa pamoja na wabunge wote waliofariki dunia tangu kufungwa kwa bunge la 11. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Mzee Mkapa pamoja na marehemu wetu wote mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, napenda niseme kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 91 ibara ndogo ya kwanza imempa dhamana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulifungua rasmi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa sababu hiyo nimekuja hapa leo kulihutubia bunge hili kwa lengo la kutimiza masharti hayo ya katiba. Napenda nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia neema ya uhai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Aidha, nampongeza wewe Mheshimiwa Spika Job Ndugai, mbunge wa jimbo la Kongwa, kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine kuliongoza bunge hili ukiwa spika. Hongera sana. Nampongeza pia Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine kuwa naibu spika, tena mara hii akiwa mbunge wa kuchaguliwa kutoka jimbo la Mbeya mjini. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Tulia. Huu ni uthibitisho kwamba nchi yetu kupitia serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi inawaamini sana wanawake. Kama mnavyofahamu, makamu wetu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye ni mwanamama. Aidha, bunge hili la 12 nalo lina wabunge wengi wanawake kama ulivyotaja. Kwa msingi huo, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kuwaamini wanawake katika kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Wanawake na wakina mama oye! Mheshimiwa Spika, napenda pia kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kuchaguliwa kwenu kuwa wabunge wa bunge hili la 12. Mmechaguliwa kwa vile wananchi wana imani Kuwa mna uwezo wa kuwakilisha vizuri. Nafahamu michakato ilivyokuwa, wajumbe na kadhalika. Hivyo nawasihi sana waheshimiwa wabunge, msiwaangushe wananchi waliowachagua. Watanzania wana imani kubwa sana na bunge hili la 12. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kuridhia na kumpitisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu. Kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, nimekuja kulizindua bunge hili baada ya nchi yetu kufanikiwa kumaliza uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 kwa uwazi, amani na utulivu mkubwa. Kwa msingi huo, napenda nirudie kuipongeza Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuanzia uandikishaji wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji fomu za wagombea, usimamizi wa kampeni na pia zoezi la kupiga kura na utoaji matokeo mapema. Kwa hakika tumethibitisha uwezo mkubwa katika kusimamia uchaguzi bila kutegemea misaada kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Semistocles Kaijage, Makamu Mwenyekiti wa Tume Jaji Mstaafu Hamid Mahmud, Makamishna wa Tume, Mkurugenzi wa Uchaguzi Dr. Wilson Mahera pamoja na watendaji wote wa Tume, hongereni sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee nawapongeza kwa jinsi tulivyotumia vizuri fedha mlizotengewa. Kama inavyofahamika, uchaguzi wa mwaka huu uligharamiwa na serikali kwa 100%, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 331 kilitengwa. Hata hivyo, mpaka uchaguzi umekamilika, tume imetumia shilingi bilioni 262 tu. Hii ni ishara nzuri ya uadilifu mkubwa walionao viongozi na watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hongereni sana. Natoa rai kwa taasisi nyingine kuiga mfano mzuri wa tume hii. Kwa moyo wa dhati kabisa narudia kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza vyema kwa sala na dua katika kipindi chote cha uchaguzi, na hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu salama. Na wasii waendelee kuliombea taifa letu ili libaki katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Narudia pia kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia vizuri amani na utulivu wa nchi yetu na mipaka yetu wakati wote wa uchaguzi. Hii ni ishara kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni imara na vinafanya kazi kwa weledi mkubwa. Hongereni sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna ya pekee kabisa natoa shukrani nyingi kwa Watanzania wenzangu wote kwa kushiriki vizuri na kuonyesha utulivu mkubwa kwenye uchaguzi uliopita. Kuanzia kwenye zoezi la uandikishaji wapiga kura, wakati wa kampeni, upigaji kura na kupokea matokeo. Hakuna shaka uchaguzi wa mwaka huu kwa mara nyingine umethibitisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania ni wapenda amani, tunajitambua, hatudanganyiki na tumekomaa kidemokrasia. Asanteni sana Watanzania wenzangu. Mheshimiwa Spika, masuala yote muhimu tuliyoyapanga kuyatekeleza kwenye miaka mitano iliyo tumeyaweka Tumeyaweka kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 ambayo ina kurasa 303. Kwa bahati nzuri, waheshimiwa wabunge wengi wa bunge hili wanaifahamu vizuri ilani hiyo kwa vile wameitumia katika kuomba kura kwa wananchi kwenye uchaguzi mkuu uliomalizika. Lakini sambamba na masuala hayo yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2020-25, tunaendelea pia kutekeleza na kusimamia mambo yote niliyoyaeleza wakati nikizindua Bunge la 11 tarehe 20 Novemba 2015. Kama mtakavyokumbuka, kwenye hotuba hiyo ya kuzindua Bunge la 11 nilieleza mambo mengi sana ambayo kimsingi yalitoa falsafa, dira na vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano. Baadhi tumeyatekeleza vizuri, yapo ambayo hatujayatekeleza kwa ukamilifu na mengine yapo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kusimamia na kutekeleza mambo yote niliyoyaeleza kwenye hotuba ya kuzindua Bunge la 11. Hii ndiyo sababu nimeamua kuigawa tena hotuba yangu ya uzinduzi wa Bunge la 11 kwenu waheshimiwa wabunge, ili mkaisome na hatimaye ikawaongoze katika kutekeleza majukumu yenu vizuri. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, naomba Mheshimiwa Spika uniruhusu nitaje baadhi ya mambo muhimu tunayoyapa kipaumbele kikubwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza na muhimu tutakalolipa kipaumbele kikubwa kwenye miaka 5 ijayo ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika hilo naahidi kushirikiana kwa karibu sana na rais mpya wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kamwe hatutakuwa na mzaha na yoyote mwenye kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu, mwenye nia ya kuvuruga umoja na mshikamano wetu, na pia mwenye kutaka kutishia uhuru wetu, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Napenda pia kutumia fursa hii kumwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba kwenye miaka 5 ijayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatoa ushirikiano mkubwa wa kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Zanzibar. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, naweza kusema tutafanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kuleta maendeleo kwa pande zetu zote mbili za muungano. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba nzuri aliyoitoa wakati wa kuzindua Baraza la Wawakilishi. Kwenye hotuba yake alitoa dira, mwelekeo na kutaja vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa hotuba nzuri. Kupitia bunge hili, Mheshimiwa Spika, napenda nimwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kuwa nitampa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza yote aliyoyaahidi wakati wa uzinduzi rasmi wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, sambamba na kulinda na kudumisha tunu za nchi yetu, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha utawala bora, hususan kwa kusimamia nidhamu kwenye utumishi wa umma pamoja na kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Kwenye miaka 5 iliyopita tuliwachukulia hatua za kinidhamu watumishi 32,555 na kuiwezesha nchi yetu kushika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 za Afrika kwa kupambana na rushwa.
Kwa mujibu wa Transparency International, na pia kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa matumizi mazuri ya fedha za umma kwa mujibu wa utafiti wa Jukwaa la Dunia, yani World Economic Forum wa mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, hata hivyo watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, na pia wezi na wabadhirifu wa mali za umma bado wapo. Kwa hiyo kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kushughulikia matatizo hayo, na kwa kifupi niseme utumbuaji majipu utaendelea. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine tutaendelea kuboresha mazingira ya kazi pamoja na maslahi ya watumishi wetu wote ili yaendane na hali halisi ya maisha ya Watanzania. Tutaangalia maslahi yao. Kwa hiyo watumishi wasiwe na wasiwasi, wachape kazi. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 ijayo pia tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi. Kama unavyofahamu, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulijitahidi kusimamia vizuri uchumi wetu ambapo ulikuwa kwa wastani wa 7% kwa mwaka. Aidha, pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 mwaka 2019. Tulidhibiti mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa asilimia 4.4 na kuongeza akiba ya fedha za kigeni kutoka dola za Marekani bilioni 4.4 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.2 mwezi Julai 2020, ambazo zinatuwezesha kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tuliongeza mauzo yetu ya nje kutoka dola za Marekani bilioni 8.9 mwaka 2015 hadi dola za Marekani bilioni 9.7 mwaka 2019, na pia kuvutia uwekezaji wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14.6 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 30. Aidha, tulifanikiwa kupunguza umaskini wa kipato hadi kufikia asilimia 26.4 kwa takwimu za mwaka 2017-18. Mafanikio haya bila shaka ndiyo yamewezesha mwezi Julai 2020 nchi yetu kutangazwa kuingia katika kundi la nchi za uchumi wa kati kutoka kundi la nchi maskini. Hongereni sana Watanzania, hongereni sana wabunge. Na kwa mafanikio hayo yamepatikana miaka 5 kabla ya muda uliopangwa, yani mwaka 2025. Kwa hiyo kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuendeleza mafanikio ya kiuchumi yaliyopatikana na tutahakikisha ukuaji uchumi unawanufaisha wananchi, hususan kwa kuinua vipato vyao, kupunguza umaskini na tatizo la ajira. Na katika hilo tunalenga kukuza uchumi wetu kwa wastani angalau asilimia 8 kwa mwaka na pia kutengeneza ajira mpya zipatazo milioni 8. Mheshimiwa Spika, tutaendelea pia kuboresha sera zetu za uchumi jumla na sera za fedha, yaani microeconomics and monetary policies, na pia kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfumuko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Tutaongeza pia jitihada za kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba Ama yenye riba nafuu ikiwemo mikopo ya 10% inayotolewa kwa halmashauri zetu. Na pia kupitia mifuko na programu mbalimbali zilizoanzishwa na serikali ambayo kwa idadi zipo 18. Baadhi ya mifuko hiyo ni mfuko wa maendeleo ya vijana YDF, mfuko wa maendeleo ya wanawake WDF, mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali NEDF, mfuko wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo Self Microfinance Fund, mfuko wa kuthamini mikopo ya mauzo ya nje, mfuko wa kilimo kwanza na kadhalika. Tutaimarisha usimamizi wa mifuko hii na kuhakikisha Watanzania wanaifahamu. Najua mifuko hii ni mingi, ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hivyo basi na kuagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ikawe kazi yako ya kwanza kushughulikia. Ikiwezekana muangalie uwezekano wa kuiunganisha baadhi ya mifuko ili ifanye kazi kwa tija zaidi na kupunguza gharama za uendeshaji. Nataka mifuko hii ikawasaidie wananchi wa kawaida wakiwemo wamachinga, akina baba na wakina mama lishe, pamoja na wajasiriamali wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo kazi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ukaanze na hiyo. Sambamba na kutoa mikopo, tutaendelea pia kutekeleza programu mbalimbali za kukuza ujuzi na maarifa, ikiwemo maarifa ya ujasiriamali, ili kuwapa ujuzi na uzoefu wananchi wetu utakaowawezesha kujiajiri ama kuajirika ndani na nje ya nchi. Tutaendelea pia kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu mzunguko wa pili tuliouzindua mwezi Februari 2020 ambao utagharimu takriban shilingi trilioni 2.032. Tutahakikisha fedha hizo zinawafikia walengwa ambao ni wananchi maskini. Muhimu zaidi ni kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo sekta binafsi pia itapewa umuhimu wa pekee sana. Tunataka mtu yoyote atakayetaka kuwekeza asisumbuliwe kwa kuwekewa vikwazo vya aina yoyote. Watanzania ni matajiri, lakini baadhi yao wanasita kuwekeza hapa nchini kwa kuogopa kusumbuliwa na maswali yasiyo na msingi. Tunahitaji kuwa na mabilionea wengi wa Kitanzania. Tunahitaji mabilionea wengi wa Kitanzania wakiwemo wabunge. Nataka Watanzania wote washiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi yao. Sambamba na kuwekeza, Watanzania wahamasishwe kuweka fedha kwenye benki za hapa nchini ili kusaidia benki zetu kufanya biashara na kuimarisha mzunguko wa fedha na kupunguza riba kwa wakopaji. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge na Watanzania mnaonisikiliza, wakati wa kufanya mambo bila woga, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge ni sasa. Tumechelewa sana. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutafungua milango kwa sekta binafsi kufanya majadiliano na serikali ili kutafuta mwafaka wa migogoro ya kibiashara, yani business disputes. Migogoro ya kibiashara iliyopo kwa faida ya pande zote mbili. Lengo letu ni kuona Tanzania inakuwa mahali pazuri pa kufanya biashara duniani. Kwenye miaka 5 iliyopita tumefuta tozo 168 ambapo 114 zilihusu kilimo, Mifugo na uvuvi, na tozo nyingine 54 zilihusu biashara. Mheshimiwa Spika, tutaendelea na utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, mbali na hatua hizo kwa lengo la kukuza uchumi, kupambana na umaskini na pia kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira, tunakusudia kwenye miaka 5 ijayo kuweka mkazo mkubwa katika kukuza sekta zetu kuu za uchumi na uzalishaji, hususan kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, madini, biashara na utalii. Sekta hizi ndizo zenye kuajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo ni wazi tukifanikiwa kuzikuza, uchumi wetu utakuwa kwa kasi na hivyo kupunguza matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira nchini. Kwa msingi huo, kwenye kilimo kwa mfano, tunakusudia kuongeza tija na kukifanya kilimo chetu kuwa cha kibiashara. Lengo ni kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwandani na pia kupata ziada ya kuuza nje. Ili kufanikisha hayo, tutahakikisha pembejeo na zana bora za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea, viuatilifu, dawa na matrekta vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Tutaongeza pia eneo la umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta milioni 1.2 mwaka 2025. Hii itasaidia kupunguza utegemezi kwenye mvua. Tutaimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo na wawekezaji kwa kushirikiana na taasisi za fedha ikiwemo benki yetu ya maendeleo ya kilimo pamoja na benki nyingine. Tutashughulikia pia tatizo la upotevu wa mazao, yani post harvest loss, ikiwemo kwa kukamilisha ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ambayo yataongeza uwezo wetu wa kuhifadhi mazao kutoka tani 190,000 za sasa hadi tani 501,000. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka nchi yetu inapoteza wastani wa kati ya asilimia 30 na asilimia 40 ya mavuno yake kwa sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa miundombinu ya kuhifadhi mazao yetu. Zaidi ya hapo, tunakusudia kuanzisha bidhaa mbalimbali za huduma za bima ya kilimo na pia kuingia makubaliano ya kibiashara na nchi walaji na wanunuzi wa mazao ili kupata soko la uhakika zaidi. Mazao ya kimkakati tunayolenga kuyapa kipaumbele kikubwa katika miaka 5 ijayo ni pamba, korosho, chai, kahawa, tumbaku, mkonge, michikichi, kokoa, alizeti pamoja na miwa. Lakini pia mazao ya chakula. Nchi yetu katika mwaka inaagiza tani zipatazo 800,000 za ngano, na kwa ujumla tunatumia wastani wa shilingi trilioni 1.3 kuagiza chakula kutoka nje. Hii ni aibu kwa nchi kama Tanzania. Hivyo basi ni lazima tutafute majawabu ya swala hili, na hii ndiyo ikawe kazi ya kwanza ya waziri wa kilimo nitakayemteua. Lakini zaidi ya hapo, tutaweka mkazo mkubwa kwenye kilimo cha mazao ya bustani, yaani matunda, mboga mboga, maua na viungo, ambacho kinakuwa kwa kasi kubwa nchini. Hivi sasa nchi yetu inashika nafasi ya 20 kwa kuzalisha kwa wingi mazao hayo duniani, na mauzo yetu ya nje yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 412 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani milioni 779 mwaka 2019. Hii ndiyo sababu hatuna budi kukiendeleza kilimo cha mazao hayo. Na katika hilo napenda kuliarifu bunge hili, Mheshimiwa Spika, kuwa kwenye miaka 5 ijayo Tunakusudia kununua ndege moja ya mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani, lakini pia minofu ya samaki pamoja na nyama. Wakulima wetu ni lazima watajirike na shughuli wanazozifanya. Hivyo basi, mawaziri wa kilimo, biashara, mambo ya nje na mabalozi wajipange vizuri katika hili. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mifugo, kama mnavyofahamu, nchi yetu inashika nafasi ya pili kwa mifugo mingi barani Afrika. Tuna ng'ombe 33.4 milioni, mbuzi milioni 21.3, kondoo milioni 5.65, punda 657,389, lakini pia tuna idadi kubwa ya kuku, bata, kanga na kadhalika. Hata hivyo, ni ukweli usiopingika kwamba sekta hii bado haijanufaisha vya kutosha. Kwa kuzingatia hilo, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuikuza sekta ya mifugo ili ichangie ukuaji uchumi na kupunguza matatizo ya umasikini na ukosefu wa ajira nchini. Tumepanga kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta 2,788,901 za sasa hadi hekta milioni 6. Tunataka wafugaji wetu wasiteswe na mifugo yao. Mifugo ni utajiri. Sambamba na hayo, tutahamasisha ufugaji wa kisasa. Tutaongeza vituo vya kuzalisha mbegu bora na pia kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo viwandani kutoka tani 900,000 hadi tani milioni 8. Zaidi ya hapo, tutakamilisha ujenzi wa machinjio 7 unaoendelea maeneo mbalimbali nchini, ambapo kwa pamoja zitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 6,700 na mbuzi 11,000 kwa siku. Ujenzi wa machinjio hayo sio tu utasaidia kupatikana kwa nyama bora inayouzwa hadi kwenye masoko ya kimataifa, bali pia utawezesha upatikanaji wa ngozi bora kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za ngozi. Takwimu zinaonyesha kuwa takribani 90% ya ngozi inayozalishwa nchini kwa sasa haina ubora unaohitajika kimataifa. Na kwa sababu hiyo, mojawapo ni uchinjaji wa wanyama kienyeji. Kwa hiyo machinjio yanayojengwa yatapunguza tatizo hilo. Nitumie fursa hii kuikaribisha sekta binafsi kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza bidhaa za mifugo, yaani nyama, ngozi, maziwa, kwato na kadhalika. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, tunaahidi kutoa vivutio maalum kwa watakaoweza kuanzisha viwanda vya aina hiyo. Na viwanda hivyo vitasaidia kuinua vipato vya wafugaji wetu na pia kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania. Na hapa nataka niweke bayana kuwa watendaji watakaokwamisha ujenzi wa viwanda hivyo tutawashughulikia. Kwa sababu saa nyingine tunakuwa na mipango mizuri, watendaji wa chini wanakwamisha. Ilani ya uchaguzi sitaki icheleweshwe na mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, nchi yetu pia imebarikiwa kuwa na maeneo mengi yanayofaa kwa shughuli za uvuvi, ikiwemo ukanda wa pwani, maziwa, mito na mabwawa. Hali hii inaifanya sekta hii kuwa na nafasi ya kutoa mchango mkubwa kwenye kukuza pato la taifa na pia kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Hata hivyo, kwa sasa mchango wake bado ni mdogo sana. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuikuza sekta hii ya uvuvi ikiwemo kuimarisha shughuli za uvuvi kwenye Bahari Kuu ambako tumekuwa tukipoteza mapato mengi. Kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya Bunge kuhusu shughuli za uvuvi wa Bahari Kuu ya mwaka 2018, shughuli za uvuvi kwenye Bahari Kuu zinaweza kuingizia serikali mapato ya moja kwa moja ya takriban shilingi bilioni 352.1 kwa mwaka endapo mifumo na usimamizi na udhibiti ingekuwa imara. Samaki wangechakatwa hapa nchini. Hata hivyo, mapato yaliyokuwa yamekusanywa kwa kipindi cha miaka 9, yani kuanzia 2009 hadi 2017, yalikuwa shilingi bilioni 29.79 tu, sawa na shilingi bilioni 3.3 kwa mwaka. Kiwango hiki cha mapato hakikubaliki. Hii ndiyo sababu tunataka kwenye miaka 5 ijayo kuisimamia vizuri shughuli ya uvuvi wa Bahari Kuu ili taifa letu linufaike na rasilimali zake kwa kuhusisha sekta binafsi. Kwa bahati nzuri, tayari mwaka huu wa 2020 tumetunga sheria mpya ya kusimamia uendeleza uvuvi wa Bahari Kuu. Aidha, tumepanga kununua meli 8 za uvuvi kwa kushirikiana na shirika la IFAD. Meli hizo 8, 4 zitakuwa upande wa Zanzibar na 4 zitakuwa upande wa Tanzania bara. Meli hizi zitashiriki katika uvuvi wa Bahari Kuu. Kama mnavyofahamu, swala la uvuvi wa Bahari Kuu ni la Muungano. Tunakusudia pia kujenga bandari kubwa ya uvuvi itakayotoa ajira zipatazo 30,000. Na tutaendelea kuihamasisha sekta binafsi kujenga viwanda vya kuchakata samaki. Sambamba na kusimamia Bahari Kuu, tutakuza shughuli za uvuvi kwenye maziwa yetu makuu, yani Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, pamoja na mito yetu mikubwa. Tutahamasisha wavuvi wetu wadogo kujiunga kwenye vikundi ili tuweze kuwapatia mitaji, ujuzi, vifaa na zana za uvuvi. Na hali kadhalika tutapitia upya tozo na maeneo mbalimbali ili kuwapunguzia uvuvi kero na kuvutia uwekezaji kwa wavuvi wetu. Tutahamasisha pia watu binafsi kujenga mabwawa na kufuga kisasa kwa kutumia vizimba. Sekta ya uvuvi ni lazima itoe mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Wateule wote wa sekta hii ni lazima walisimamie hili. Mheshimiwa Spika, ni ndoto kufikiria kwamba taweza kukuza uchumi au kupambana na umaskini pamoja na tatizo la ukosefu wa ajira bila kuendeleza nguvu katika kukuza sekta ya viwanda. Duniani kote, sekta ya viwanda ndiyo muhimili mkuu wa kukuza uchumi, kupambana na umaskini pamoja na matatizo ya ajira. Kwenye miaka 5 iliyopita tulifanikiwa kujenga viwanda vipya takriban 8,477 ambavyo vilitengeneza ajira zipatazo 480,000, ambapo mkoa wa Pwani uliongoza kwa kujenga viwanda vingi. Nawapongeza sana uongozi wa mkoa wa Pwani. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza sekta hiyo. Mkazo mkubwa tutauweka kwenye viwanda vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, yaani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, vyenye kuajiri watu wengi na ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini kama vile nguo, bidhaa za ngozi, mafuta ya kula, sukari, saruji na kadhalika. Ili kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kuangalia masuala ya kodi na kuondoa vikwazo na urasimu. Pamekuwepo na urasimu mwingi na kusumbuliwa kwa wawekezaji kwa kuzungushwa zungushwa na hivyo kuwafanya wakate tamaa.
Mimi nataka mwekezaji mwenye fedha zake akija apate kibali ndani ya siku 14. Na kwa sababu hiyo nimeamua swala la uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, kulihamishia kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwenda ofisi ya Rais, ili hao wanaokwamisha nikapambane nao mimi mwenyewe. Lakini zaidi ya hapo, tumepanga kujenga ukanda na kongani, yani clusters za viwanda kila mkoa kulingana na mazao na mali asili zinazopatikana huko. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa kwenye sekta ya madini. Mapato yameongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 527 mwaka 2019 hadi 20. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 3.4 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 5.2 mwaka 2019. Zaidi ya hapo, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, mwaka 2019 sekta ya madini iliongoza kwa kutuingizia fedha nyingi za kigeni, dola za Marekani bilioni 2.7. Nitumie fursa hii kulipongeza sana Bunge la 11 kwa kutoa mchango mkubwa katika kupatikana kwa mafanikio haya, ikiwa ni pamoja na kutunga sheria humo bungeni. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Nina imani kuwa bunge hili la 12 litafuata nyayo za bunge la 11. Na katika hili napenda niliarifu bunge hili tukufu kwa kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha ulinzi na usimamizi wa madini yetu kama tulivyofanya kwa kujenga ukuta wa Mererani, kwa kuimarisha sheria zetu ili madini yetu yasitoroshwe na serikali kukoseshwa mapato. Aidha, tunakusudia kuendelea kufanya majadiliano na wawekezaji wakubwa kwa kuzingatia mfano wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali na kampuni ya Barrick yaliyowezesha kuundwa kwa kampuni ya Twiga Minerals Corporation. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na madini mbalimbali ikiwemo dhahabu, almasi, tanzanite, chuma, bati, niko, kopa na kadhalika. Lakini aidha tuna gesi aina mbalimbali kama vile ethane, methane pamoja na helium. Kwa taarifa tulizonazo, kwa mfano kwenye gesi ya helium ambayo inapatikana kule Rukwa ni tani nyingi sana zilizoko kule za ujazo zikichimbwa zinatosha kusupply dunia nzima kwa miaka 20. Kwa hiyo kama zinaweza zikahudumia dunia kwa miaka 20, huu ni utajiri mwingine tulionao sisi wa Tanzania. Hii ndiyo sababu kila siku nimekuwa nikisema sisi sio maskini, sisi ni matajiri, nchi yetu ni tajiri sana. Lakini kuhusu madini pia, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha shirika letu la taifa la madini, yani STAMICO, ili lishiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini, kuwawezesha wachimbaji wetu wadogo wadogo, ikiwa ni pamoja na kuwatengea maeneo ya uchimbaji, kuwapatia mafunzo, mikopo pamoja na vifaa. Na katika hili natambua kuwa wapo baadhi ya watu wamepewa leseni za utafiti na uchimbaji, Lakini hawajazifanyia kazi. Tutazifuta leseni zao na maeneo hayo tutawagawia wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wadogo wadogo ni muhimu sana katika kukuza sekta ya madini. Tutaendelea pia kuimarisha masoko ya madini pamoja na kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji, uyeyushaji, usafirishaji na utengenezaji wa bidhaa za madini. Tunataka madini yachimbwe hapa Tanzania, yachenjuliwe hapa Tanzania, yayeyushwe hapa Tanzania, kisha bidhaa za madini zitengenezwe hapa Tanzania na ndipo ziuzwe nje, ama watu kutoka nje waje kununua bidhaa za madini hapa nchini. Tutakuwa tumetengeneza uchumi wa kutosha, lakini pia tutatengeneza ajira za kutosha kwa Watanzania. Ni imani yetu kuwa kutokana na hatua tulizopanga kuzichukua, sekta ya madini itaweza kuchangia angalau 10% ya pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, utalii ni sekta nyingine ambayo tutaipa mkazo mkubwa kwenye miaka 5 ijayo. Sekta hii imeajiri takriban watu milioni 4. Kwenye miaka 5 iliyopita ilikuwa ikitoa mchango mkubwa ambao ulikuwa unaridhisha, ambapo idadi ya watalii waliotembelea nchi iliongezeka kutoka watalii 1,137,182 mwaka 2015 hadi watalii 1.5 1,010,151 mwaka 2019. Mapato nayo yaliongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Nitumie fursa hii kuipongeza hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti kwa kuchaguliwa kuwa hifadhi bora barani Afrika kwa mwaka 2020. Kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia milioni 5 mwaka 2025 na mapato kutoka dola za Marekani bilioni 2.6 za sasa hadi dola za Marekani bilioni 6. Hatua tutakazochukua ni pamoja na kupanua wigo wa vivutio vya utalii, ikiwemo kukuza utalii wa mikutano na uwindaji wa wanyamapori, kuimarisha utalii wa fukwe, kujenga miundombinu ya kuwezesha meli za utalii kuzuru nchini na kuongeza kasi ya utangazaji wa vivutio vyetu. Vile vile tutazihamasisha taasisi za watu binafsi kuanzisha ranchi, mashamba na bustani za wanyama kama inavyofanyika nchi zingine ili kuzuia ujangili na kukuza utalii, lakini pia kuongeza vipato na fursa za ajira kwa Watanzania. Na katika hilo napenda kuwaarifu Watanzania kupitia bunge hili tukufu kuwa tumepunguza bei kwa ajili ya kupata wanyama wa mbegu kutoka porini. Mathalani bei ya nyati wa mbegu imepungua kutoka dola za Marekani 1,900 hadi kufikia shilingi 200,000. Pofu kutoka dola za Marekani 1,700 hadi shilingi 310,000. Swala kutoka dola za Marekani 150 hadi shilingi 90,000. Hivyo basi na wasihi wa Tanzania, hata ninyi waheshimiwa wabunge, popote walipo, changamkieni fursa hii ya kuanza kufuga wanyama walioko porini. Hii ni fursa pekee. Kuna nchi mbalimbali zimekuwa zikifanya hivyo, mojawapo ni nchi kama Afrika Kusini na kadhalika. Na hii itatufanya Watanzania wote tufaidi na biashara ya wanyamapori. Lakini pia watu wataanzisha bucha za wanyamapori na wataanza kuwala badala ya kula nyama ya pori kuonekana ni adui. Zaidi ya hapo, tutaendelea kupitia upya kodi na tozo mbalimbali ili kuzifuta Kama kupunguza kodi zenye kero. Kwenye miaka 5 iliyopita tulipunguza ada za leseni za biashara ya utalii kwa wakala wa kusafirisha watalii yenye idadi ya magari chini ya 4 kutoka dola za Kimarekani 2000 hadi dola za Marekani 500. Na matokeo yake idadi ya kampuni za Kitanzania zimeongezeka kutoka 643 mwaka 2015 hadi kampuni 1687 mwaka 2020. Tutaendelea na hatua hizo. Mheshimiwa Spika, tuna imani hatua hizi nilizozieleza zitatuwezesha kufikia malengo tuliyoyawekea ya kukuza uchumi kwa angalau 8% kwa mwaka na kuinua vipato vya Watanzania na kupunguza umaskini na kutengeneza ajira mpya milioni 8. Hata hivyo, najua ili kufikia malengo haya tutategemea sana kupata ushirikiano kutoka sekta binafsi. Kama mnavyofahamu, sekta binafsi ndiyo injini ya kujenga uchumi wa kisasa. Hivyo basi, narudia kuikaribisha sekta binafsi ya hapa nchini na kutoka nje kuwekeza katika sekta nilizozitaja na ambazo sikuzitaja, na napenda kuwahakikishia watu wa sekta binafsi kuwa Tanzania ni mahali pazuri na sahihi pa kuwekeza. Nchi yetu ina amani na utulivu. Tumebarikiwa kuwa na fursa nyingi za uwekezaji. Nchi yetu ipo kwenye eneo la kimkakati. Sisi pia ni wanachama wa jumuiya ya East Africa Community na SADC ambazo zina soko la watu takriban milioni 500. Kwa hiyo narudia kuikaribisha sekta binafsi kuwekeza hapa nchini, na kwa bahati nzuri tangu mwaka jana tumeanza kutekeleza mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara, yaani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment in Tanzania. Hivyo basi mazingira ya biashara na uwekezaji kwenye miaka 5 ijayo yanatarajiwa kuwa bora zaidi kuliko miaka mingine yote. Mheshimiwa Spika, ili kukuza uchumi pamoja na sekta ya uzalishaji ni lazima tuimarishe miundombinu hususan ya usafiri na nishati ya umeme. Kamwe huwezi kukuza sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, uchimbaji wa madini na utalii bila kuimarisha miundombinu na huduma za usafiri pamoja na upatikanaji wa huduma za umeme. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwenye miaka 5 iliyopita, tutaendelea kuweka mkazo mkubwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya usafiri na kuboresha huduma za usafirishaji. Tutakamilisha miradi tuliyoianzisha na kuanza kutekeleza miradi mipya. Na katika hilo tumepanga kwenye miaka 5 ijayo kukamilisha ujenzi wa kilomita 2500 za barabara za lami na kuanza ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 6006. Najua wabunge wengi mmetoa ahadi za kwenye mabarabara kwenye maeneo yenu. Ili hatimaye tuweze kufikia lengo letu la kuunganisha mikoa na wilaya zote kwa barabara za lami. Barabara hizo zimetajwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi na zingine zinatokana na ahadi tulizozitoa katika kipindi cha kampeni. Tumepanga pia kukamilisha ujenzi wa madaraja 7 na kuanza madaraja mengine 14 likiwemo daraja la Kigongo Busisi, Wami na Pangani. Zaidi ya hapo, tutaendelea kushughulikia tatizo la msongamano wa magari kwenye miji na majiji yetu, hususani Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na hapa Dodoma, ambako tumepanga kujenga barabara ya mzunguko ya njia 4 yenye urefu wa kilomita 110, ambapo makandarasi wawili tayari wamekwisha patikana na ujenzi utaanza hivi karibuni. Kwa upande wa usafiri wa reli, tumepanga kuendelea kuimarisha usafiri wa reli ya kati na Tazara. Aidha, Tutakamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma na kuanza ujenzi wa vipande vya reli ya Mwanza Isaka, Makutopora Tabora, Tabora Isaka hadi Tabora Kigoma na Kaliua Mpanda hadi Kalema. Zaidi ya hapo, tutanunua vichwa vya treni ya njia kuu 39 na kukarabati 31. Tutanunua mabehewa ya mizigo 800 na kukarabati 690 na pia tutanunua mabehewa 37 ya abiria na kukarabati mabehewa 60. Kuhusu usafiri wa majini, tumepanga kukamilisha upanuzi wa bandari zetu kuu, yaani Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara, pamoja na zilizopo kwenye maziwa yetu makuu, yaani Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tumepanga pia kununua meli mpya ya mizigo kwa ajili ya kutoa huduma bahari ya Hindi. Tutakamilisha ujenzi wa meli mpya, kukarabati meli ya MV Butiama na kuanza ujenzi wa meli ya kubebea mabehewa feri wagon katika ziwa Victoria. Tutaikarabati MV Liemba na MT Sangara pamoja na kuanza ujenzi wa meli mpya ya kubeba abiria 600 na mizigo tani 400 na nyingine kubwa ya kubeba mizigo tani 4,000 kwenye ziwa Tanganyika. Kuhusu usafiri wa anga, tutajenga kiwanja kipya cha Msalato kikubwa. Tutafanya upanuzi na ukarabati wa viwanja vya ndege 11 vikiwepo vya Kigoma, Shinyanga, Sumbawanga, Tabora, Mtwara, Songea. Pia kujenga kwa kiwango cha lami njia za kutua na kuruka ndege kwenye viwanja vya Iringa, Lake Manyara, Tanga, Musoma, Lindi, Kilwa Masoko, Njombe, Singida, Simiyu na kadhalika. Zaidi ya hapo, tutanunua ndege mpya 5 ambapo kama nilivyosema moja itakuwa ya mizigo. Ujenzi wa miundombinu hii ya usafiri pamoja na uboreshaji wa huduma za usafirishaji sio tu utachochea shughuli za uchumi na uzalishaji, lakini pia itakuwa ni hatua nzuri ya kuelekea kufikia malengo yetu ya kuifanya nchi yetu kuwa lango kuu la biashara kwenye ukanda huu, hivyo kuweza kunufaika na nafasi ya kijiografia. Nchi yetu imezungukwa na nchi takriban 8. Mheshimiwa Spika, kuhusu sekta ya nishati, tutaendelea kuimarisha miundombinu ya nishati na pia kuboresha upatikanaji wa huduma za umeme. Na katika hilo tunakusudia kukamilisha ujenzi wa bwawa la kufufua umeme la Nyerere litakalozalisha megawatts 2115 na kuanza ujenzi wa miradi mingine mipya ya umeme wa maji katika eneo la Ruhudji megawatts 358, Rumakali megawatts 222, Kikonge megawatts 300 na pia umeme wa gesi asilia Mtwara megawatts 300, Somanga Fungu megawatts 330, Kinyerezi 3 megawatts 600, Kinyerezi 4 megawatts 300 pamoja na miradi mingine midogo midogo. Aidha, tunakusudia kuzalisha umeme megawatts 1100 kwa kutumia nishati jadidifu, yaani jua, upepo na joto la ardhi. Tumepanga pia kukamilisha miradi wa kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 400 wa Singida, Arusha hadi Namanga na Iringa, Mbeya hadi Tunduma, ambayo itaunganisha nchi yetu na nchi jirani zetu za Kenya na Zambia. Tutatekeleza miradi mingine ya kuunganisha maeneo muhimu ya nchi kwenye gridi ya taifa ikiwemo Kigoma. Kwenye miaka 5 iliyopita tulitekeleza miradi mingi ya kusafirisha umeme na hivyo kupunguza matumizi ya umeme wa mafuta na tukaweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 719 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, Kuhusu umeme pia, kwenye miaka 5 ijayo tumepanga kufikisha umeme kwenye vijiji vyote ambavyo bado havijafikishiwa umeme, ambapo idadi yake haizidi vijiji 2384, kwa sababu kwenye miaka 5 iliyopita kwa takwimu za hadi jana tumefikisha umeme kwenye vijiji 9884 kutoka vijiji 2018 mwaka 2016. Nchi yetu ina vijiji 12,280. Miradi hii yote ya umeme itakapokamilika, sio tu itatuwezesha tuwe na umeme wa kutosha na kufikisha umeme kwenye maeneo yote nchini, bali pia itatufanya tuwe na ziada ya kuweza kuuza nje. Lakini pia itatusaidia gharama za umeme kuzipunguza kuliko gharama za sasa hivi. Sambamba na hayo, kuhusu nishati, kwenye miaka 5 ijayo, Mheshimiwa Spika, tutaanza utekelezaji wa miradi ya kielelezo, yani flagship projects, ya bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga lenye urefu wa kilomita 1445. Mradi huu ni mkubwa na ni wa kwanza kuwa mkubwa duniani kwa kusafirisha heated mafuta ambayo yako heated kwenye distance kubwa ya kilomita 1444. Na kilomita zote 1115 ni Tanzania, kilomita zingine 300 na kitu zitakuwa nchini Uganda. Lakini pamoja na mradi wa kusindika gesi asilia LG mkoani Lindi, nao tutahakikisha unaanza kufanya kazi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kuhamasisha matumizi ya gesi asilia na gesi ya mitungi majumbani, kwenye taasisi na viwanda na magari ili kupunguza uharibifu wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, dunia hivi sasa ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, yani the fourth industrial revolutions, ambayo yanaongozwa na sekta ya mawasiliano ICT. Shughuli nyingi duniani kwa sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Hivyo basi sisi nasi hatuna budi kuendana na kasi hiyo ya kukua kwa sekta ya mawasiliano. Kwa msingi huo, tumepanga kwenye miaka 5 ijayo, pamoja na masuala mengine, kufikisha miundombinu ya mkongo wa taifa kwenye maeneo mengi ya nchi yetu, hususan wilayani. Tutaongeza wigo wa matumizi ya mawasiliano ya kasi, yani broadband, kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 80 mwaka 2025. Aidha, tumepanga kuongeza watumiaji wa internet kutoka asilimia 43 ya sasa hadi asilimia 80 mwaka 2025. Na pia kuboresha matumizi ya simu za mkononi ili kupatikana nchi nzima. Zaidi ya hapo, tutatoa vipaumbele kwenye masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA. Tutawatambua na kuwasajili wataalamu wote wa TEHAMA na tutakusudia kuweka anwani za makazi, postcode, maeneo mbalimbali nchini. Tutaimarisha pia usalama kwenye masuala ya mawasiliano. Sambamba na kukuza huduma za mawasiliano, tunakusudia kuendelea kuboresha huduma za jamii, hususan afya, elimu, maji. Kuhusu afya, kama unavyofahamu waheshimiwa wabunge, kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa sana, ikiwemo kujenga vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 1887, zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 99, hospitali za rufaa mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3. Vile vile tumepunguza vifo vya akina mama wajawazito kutoka wastani wa vifo 11,000 kwa mwaka mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa vifo 3,000 kwa mwaka hivi sasa. Tunataka vipungue zaidi.
Hali kadhalika, rufaa ya kupeleka wagonjwa nje zimepungua kwa asilimia 90 baada ya kuimarisha huduma za kibingwa. Kwa msingi huo, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya hususan zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya kwenye maeneo ambako hazipo. Tutaimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa na vitendanishi na kuongeza matumizi wa afya pamoja na kuimarisha mifuko yetu ya bima ya afya ili kufikia lengo la kuwawezesha wananchi wetu wote kupata bima ya afya. Wakati wa ugonjwa wa korona, mbali na kumtanguliza mbele Mwenyezi Mungu, tiba za asili au tiba mbadala nazo zimesaidia sana. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tumekusudia kuimarisha kitengo cha utafiti wa tiba mbadala. Sisi Watanzania hatupaswi kamwe kudharau dawa zetu za asili ama tiba mbadala. Na kwa sababu hiyo matibabu na maduka rasmi ya dawa asili yataruhusiwa. Zaidi ya hapo, tutaimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi ili kufikia kiwango cha kimataifa. Tunataka huduma zote za afya zipatikane hapa hapa nchini. Akitaka matibabu ya dawa mbadala au za asili atibiwe hapa hapa, akitaka za hospitali atibiwe hapa hapa, ili watu waje watibiwe, na ikiwezekana watu kutoka nje waje kutibiwa hapa nchini, na kimsingi tayari wameanza kuja kutibiwa. Mheshimiwa Spika, kwenye elimu tutaendelea kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo. Tutaongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kuongeza idadi ya wanufaika. Aidha, tutaendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu ikiwemo shule, madarasa, mabweni, maabara, maktaba, ofisi na nyumba za walimu, hosteli pamoja na kumbi za mihadhara. Tutahakikisha tunaendelea kuboresha elimu inayotolewa ili iweze kutoa maarifa na ujuzi wa kutosha kwa wahitimu wetu. Tutahimiza ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati hususani kwa wanafunzi wa kike ambao tunakusudia kujenga shule moja ya sekondari kwenye kila mkoa kwa ajili ya kufundisha masomo ya sayansi kwa wasichana. Tutaweka pia mkazo mkubwa kwenye elimu ya ufundi, na katika hilo tunalenga kuanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika kitaifa, kikanda na kimataifa, ambapo kiasi cha dola za Marekani milioni 75 kimepangwa kutumika. Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam itabobea katika TEHAMA. Taasisi ya Teknolojia Mwanza itabobea kwenye masuala ya ngozi. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kitakachobobea katika taaluma ya usafiri wa anga, na Chuo cha Ufundi Arusha kitabobea katika nishati jadidifu. Mheshimiwa Spika, kuhusu maji, mafanikio makubwa sana yamepatikana kwenye miaka 5 iliyopita. Tumetekeleza miradi ipatayo 1422 yenye thamani ya takriban shilingi trilioni 2.2. Hii imefanya upatikanaji wa maji safi na salama kuongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 70.1 mwaka 2020 kwa vijijini, na kwa mijini kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi asilimia 84 mwaka 2020. Hata hivyo, napenda nikiri, Mheshimiwa Spika, nilipokuwa kwenye kampeni, moja ya changamoto kubwa niliyoelezwa na wananchi ilikuwa shida ya maji. Shida ya maji hususan maeneo ya vijijini. Kwa msingi huo, kwenye miaka 5 ijayo tutajitahidi kuelekeza nguvu zaidi katika kushughulikia swala la maji, ikiwemo kuhakikisha kuwa fedha zinazopelekwa vijijini kutekeleza miradi ya maji zinatumika vizuri, kwa sababu ni kweli fedha zingine zilikuwa zinapelekwa vijijini zilikuwa hazitumiki vizuri na miradi ilikuwa haikamiliki. Nataka kuona miradi ya maji inayojengwa inakamilika kwa wakati. Lakini pia watendaji wawe wabunifu na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Mito na maziwa yetu yatumike kikamilifu katika kuwafikishia maji wananchi wa maeneo husika. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutaimarisha mifuko wa taifa wa maji ili kuongezea uwezo wa kifedha wa kutekeleza miradi ya maji. Tutakamilisha pia miradi mikubwa ikiwemo wa mji 28 itakayogharimu shilingi trilioni 1.2. Mradi wa maji wa kutoa maji Ziwa Victoria unaogharimu takriban shilingi bilioni 600 na mradi mkubwa wa maji wa Arusha wenye thamani ya shilingi bilioni 520. Lakini nitumie fursa hii pia kuwasihi Watanzania kulinda vyanzo vya maji na miundombinu inayojengwa. Natoe wito pia kwa viongozi wote mkiwemo waheshimiwa wabunge kulifanya swala la kutunza vyanzo vya maji na miundombinu yake kuwa ajenda muhimu katika shughuli zetu. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga pia kuendelea kuimarisha na kukuza uhusiano wetu na nchi mbalimbali kwa kuzingatia sera yetu ya mambo ya nje inayoweka msisitizo diplomasia ya kiuchumi. Tutakuza urafiki na ujirani mwema na pia tutashiriki kikamilifu kwenye shughuli za kikanda, kibara na kimataifa, hususan kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nimefurahi kumwona mbunge anayewakilisha bunge letu la Afrika Mashariki. Lakini pia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Tutaendelea pia kushiriki kwenye shughuli za kulinda amani. Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari. Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo. Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu, na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu, vyote vinakwenda sambamba. Najua nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoahidi wakati wa kipindi cha kampeni, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo, yaani machinga, mamalishe, babalishe, waendesha boda boda, bajaji na kadhalika. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tulianzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wetu wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo tutakusudia kuviboresha vitambulisho hivyo ikiwemo kuweka picha na taarifa nyingine muhimu kama ilivyo kwenye vitambulisho vya taifa au passport. Hii itawawezesha wafanyabiashara watakaotumia vitambulisho hivyo kutambulika, ikiwemo kwenye benki, na hivyo kupata mikopo kwa ajili ya kukuza biashara zao. Hii pia itawawezesha wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kukua na kutajirika, na hilo ndio lengo letu. Tunataka wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wawe wanakuwa na kutajirika, na sio siku zote wabaki kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Viongozi, wabunge na watumishi wote wa serikali wenye kustahili kuhamia Dodoma tayari wameshahamia Dodoma. Kwenye miaka 5 ijayo tutakamilisha ujenzi wa ofisi na pia kuendelea na ujenzi wa makazi ya watumishi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo tayari nimeitaja: barabara ya njia nne, uwanja wa ndege wa Msalato na kadhalika. Na tutashughulikia swala la upatikanaji maji katika jiji la Dodoma. Nataka niwahakikishie wana Dodoma wote, mkiwepo ninyi wabunge na sisi wote na Watanzania, swala la maji tutalitatua haraka sana Dodoma. Mheshimiwa Spika, masuala mengine ambayo tutayapa kipaumbele ni kama ifuatavyo. Tutafanya uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu. Tutashughulikia pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutashughulikia masuala ya watu na makundi maalum ikiwemo wazee na watu wenye ulemavu. Tutaendeleza vita dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Tutaimarisha sekta ya misitu na nyuki, ikiwemo kwa kuanzisha viwanda vya mazao ya nyuki ili sekta hiyo itoe mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tutahamasisha pia wafugaji wa nyuki. Tutahakikisha wamiliki wa magari wanatoa mikataba kwa madereva ili kuipa hadhi inayostahili kazi hiyo na kuchochea shughuli za huduma za usafirishaji. Nilifurahi jana Mheshimiwa Spika, uliwatambulisha hapa madereva wa kina mama wanaoendesha malori. Ni matumaini yangu na wewe Mheshimiwa Spika utatoa mfano sasa, utaanza kuendeshwa na dereva mwanamke pamoja na naibu spika.
Na katika hilo swala la madereva, inawezekana hata katika bunge hili ikatungwa sheria mahususi ya kuwalinda madereva wetu wa nchi hii, kwa sababu tutashughulikia pia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi na kadhalika. Na kwenye hili nitawaomba sana waheshimiwa wabunge mtusaidie sana katika maeneo yao. Hili napenda pia kuwaagiza viongozi wa serikali kuanzia ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa kuhakikisha wanatenga siku maalum ya kukutana na wananchi kwenye maeneo yao ili kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Kero zingine ni nyepesi sana, zinaweza zikatatuliwa hata katika levo ya vijiji, lakini saa nyingine zinasubiri mpaka viongozi wa kitaifa wanapopita. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ni mengi sana, kweli ni mengi sana. Baadhi nimeyaeleza na yapo mengine mengi ambayo yameelezwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM yenye kurasa 303. Lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuyaeleza yote. Hivyo basi nawaagiza mawaziri nitakaowateua pamoja na watendaji kuisoma vizuri ilani yetu, kuielewa na kuitafasiri vizuri ilani hiyo katika sera na mipango kazi ya utekelezaji kwenye wizara au taasisi wanazoziongoza ili kuifika itakapofika mwaka 2025 tuweze kuitekeleza kikamilifu ilani hiyo. Lakini najua pia ili kuweza kutekeleza vizuri ilani yetu tutahitaji sana kupata ushirikiano kutoka kwenye bunge hili. Kama mnavyofahamu, bunge ni kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo nina uhakika endapo tutashirikiana vizuri, miaka 5 ijayo itakuwa ya maajabu na mafanikio makubwa kwa nchi yetu. Na binafsi mimi sina shaka kwamba bunge hili litatoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali. Hata hivyo, napenda niweke bayana kuwa ninaposema tunaomba ushirikiano haimaanishi kwamba tunataka muunge mkono kila kitu. La hasha. Penye kukosoa, kosoeni, lakini kwa hoja na kutoa mapendekezo ya namna ya kushughulikia. Tunahitaji constructive criticism na sio kukosoa kwa lengo la kukosoa tu. Na katika hilo, kwa upande wetu serikali tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa bunge hili ili kuliwezesha kutimiza majukumu yake ipasavyo. Tutatoa pia ushirikiano kwa mihimili wa mahakama, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na majaji wengine wa mahakama pamoja na Jaji Mkuu wa upande wa Zanzibar, wote wako hapa ili nao waweze kutimiza majukumu yake ya kusimamia haki nchini. Kama mnavyofahamu, mahakama ni muhimu sana katika kuongoza serikali, ni muhimu katika kujenga maelewano katika jamii, kudumisha amani na usalama, pia kuchochea shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa katiba yetu, mimi ni sehemu ya bunge hili. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wageni wetu wote walioungana nasi kwenye tukio hili. Ni vigumu kuwataja wote, lakini pia nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mimi niko pamoja na ninyi.
Kamwe sitawaacha. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, kwa unyenyekevu mkubwa, baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba nimelifungua rasmi Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu libariki bunge letu. Mungu wabariki wabunge wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Naomba tukae, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais, hakika hotuba ambayo umeitoa ni dira kweli kweli kwa miaka 5 ijayo. Na nikuhakikishie kila mheshimiwa mbunge amepata nakala na tutaiingiza kwenye tablets zetu katika utaratibu wa soft copy. Itakuwa ni mojawapo wa kiongozi cha shughuli zetu ikiwemo na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kufanya kazi.